Halo, Bwana Rafael, habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi ni mzuri sana.
Yeah, huyu ni Gidi hapa na niko na mwenzangu Bwana Mulei na tumepokea ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa.
Ndio. Mimi ningependa kupatanisha na mke wangu. Tumekaa miaka 7 na yeye na tuko na watoto watatu.
Mmekaa miaka 7 na mna watoto watatu.
Tuko na watoto watatu. Na mimi sijawahi mkosea ama kumfanyia chochote, kumpiga ama kumkataza mambo ya kutoka nje kutafuta vibarua. Na wakati mimi nilitoka nikaenda kukata nyasi mahali na kurudi, mimi nikapata amefagiria nguo zake akaenda. Lakini kabla sijaenda kukata hiyo nyasi, alikuwa anasema ataenda kwao.
Oh, alikuwa anakutishatisha kwamba ataenda.
Alikuwa ananiambia ataenda. Mimi sikujua kama ako na nia ya kunitoroka aende. Sasa nilipoenda kukata ile nyasi, wakati niliporudi yule mtoto wangu wa kwanza akaniambia mama amefagilia nguo, akaweka kwa karatasi na akabeba leso yake na viatu na ameenda, na ameambia tukikuja tuseme yeye ameenda kukaa kwa shushu yao.
Oh, yana ameenda nyumbani kwao.
Yeye ameenda sasa nyumbani kwao, na sio nyumbani kwao halali, kwa sababu yeye ni Mbaluya.
Okay, ilitokea lini haya mambo yote ndugu yangu?
Saturday.
Saturday. Na tangu Saturday umejaribu kumpigia simu?
Saturday. Nilikuwa napiga simu napata amefunga.
Oh, kwa hivyo hujaweza kuongea naye tangu Saturday.
Nilienda kwao majioni jana.
Okay, ndugu yangu, najua kwa sababu ya muda, jibu maswali yangu eh. Umejaribu kuongea na yeye tangu Saturday?
Ndio. Ndio nakwambia nilienda kwao jioni jana.
Ukaongea na yeye?
Nikaongea na yeye.
Okay, na alisemaje?
Alifikiria kwamba yeye kwanza hatarudi kwa sababu ya zile maneno aliongelelewa.
Okay, aliongelelewa na nani? Wewe?
Aliongelelewa na mama yangu.
Oh, mama yako.
Ndio.
Okay, kwa hivyo hiyo ndio ilisababisha yeye kuondoka.
Ile ndio mimi naona ndio ilichangia sasa atoke, kwa sababu alisikia uchungu sana.
Okay. Haya basi, na mmekaa kwa ndoa kwa miaka 7 na mna watoto watatu eh?
Tuko na watoto watatu na wanateseka tafadhali.
Kwa hivyo ungependa tuweze kusaidia muweze kurudiana na mke wako eh?
Ikiwezekana turudiane.
Kwa hivyo shikilia hapo, tunampigia simu baada ya habari ili tuone mambo itakuwa vipi eh?
Ndio. Sawa.
Haya, na tafadhali.
Angalie kuuliza serikali, nataka unisaidie hii, na nataka unisaidie hiyo.
Halo, naongea na mzee Bernard.
Eh,
Habari ya asubuhi mzee.
nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka stesheni ya Radio Jambo.
Yeah.
Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Huwa naingia wakati mwingine.
Oh, huo unaisikiza eh?
Eh,
Sasa mzee, tulikuwa tunafuatilia huyu mjukuu wako mmoja anaitwa Veronica.
ehe.
Tunamtafuta, sijui kama yuko hapo karibu.
Wewe ni kama nani?
Mimi natoka Radio Jambo na huwa tunasaidia watu ambao wamekosana hapa Radio Jambo waweze kusikizana na kisha kuelewana.
Eh, eh, eh,
Sasa kuna huyu kijana ambaye ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo, anaitwa Bwana Raphael, na ametuomba tumsaidie kupitia kipindi yetu ya patanisho tuweze kumfikia Veronica ili tuweze kuzungumza, kwa sababu yeye amejaribu na imeshindikana.
eh, eh, eh. Yes.
Sijui kama mzee wewe unaelewa hii kesi.
Huwa nimewahi kuwa na huwa nafuatilia kidogo kidogo na lakini msichana mwenyewe ameenda kuchota maji,
Oh, ameenda kuchota maji eh?
kwenye borehole,
Kwa hivyo yuko karibu eh?
na atakuwa karibu kabla ya kitu nusu saa, baada ya nusu saa hivi.
Oh, baada ya nusu saa hivi. Hiyo itakuwa imechelewa sana, lakini mzee, wamekueleza ni kwa nini walikosana?
Inasemekana mama yao ndiye anaingilia sana huyo msichana.
Oh, mama huyu kijana eh?
Amemwambia akitoka hapo aende kabisa, asiwahi rudi.
Ai jamani. Ni kama huyu mama ndiye amtaki.
Huyu mama ndiye hamtaki. Kijana hana ubaya. Hata kijana mwenyewe anahuzunika, anashindwa asimame upande gani. Manake anataka kumpendeza mama yake pia. Anataka pia kumpendeza mkewe. Lakini sasa huyu mjukuu wangu anashindwa, sasa atafanya namna gani? Manake mama hamtaki.
Hiyo inakuwa ni uchungu hata kidogo hapo. Tuko na huyu kijana hapo kwa line. Bwana Raphael. Raphael uko kwa line? Halo Bwana Raphael. Bwana Raphael azungumze na yuko kwa line jamani, ama amepeleka simu yake wapi? Bwana Raphael. Okay. Mzee Bernard.
Yeah.
Kwa hivyo sasa wewe kama mzee, ushauri gani ungependa kutoa kwa wao wanandoa hao watoto ambao bado ni wachanga kwenye ndoa?
Hao watoto nimewashauri. Na ni watoto ambao wananisikiliza vizuri sana, hawana ubaya, hawana vichwa vigumu. Kila mmoja anachukua nafasi ya kunisikiliza.
Kweli?
Lakini sasa yule mama anakaa Nairobi, akija anakuja na machungu yake na ma stress yake. Anakuja analetea watoto na wanakaa vizuri nyumbani.
Kwa hivyo hakuna shida yote kati yao wawili, shida tu ni huyu mama.
Hawana shida, sababu niliuliza kijana ako na shida gani na mke wake, akaniambia hana shida na yeye. Kijana nikimuuliza iko shida gani, ananiambia mumewe anamkataza kwenda kutafuta kibarua hapo hapa kwa village. Na akipata kibarua akipata pesa ni kama mumewe anataka kuchukua, wakati mwingine anataka kuchukua hizo pesa. Lakini nikichunguza nikakuta shida kubwa sio hiyo, shida kubwa inatoka Nairobi kwa mama yake, anapokuja anakuja na wavuruga. Yeah.
Okay. Kwa vile mwanadada yuko karibu hatutaweza kuzungumza naye, itabidi sasa labda tumpatie huyu kijana ushauri, labda hata kama itabidi labda wahame maeneo mengine, na pia aweze kubalance, aangalie kile ambacho wanazungumza na mama yake na kile ambacho anazungumza na mke wake, ama vipi?
Ni hivyo, ni kweli ni hivyo. Kijana mwenyewe ni kijana mmoja ambaye naweza sema ni kijana mmoja anajua kujitafutia. Anatafutia watoto wake. Ni kijana mtiifu, hana shida, lakini sasa shida ni yeye anawekewa mzigo mzito sana na huyo mzazi wake.
Na mama yake.
Mama yake huyo.
Na yuko na baba pia ama?
Baba yupo.
Oh, baba yuko eh?
Mama ni single mother.
Oh, ni single mother, okay. Oh, okay. Mzee Bernard, tumeshukuru sana kwamba umeweza kuongea na Radio Jambo na tunakuheshimu sana kwa kutupatia nafasi. Na sisi tutaendelea kuwashauri kama wanajambo ili tuweze kujua mwelekeo wao utakuwa vipi.
Sawa sawa.
Asante sana na uwe na siku njema.
Asante.
Asante sana. Huyu ni Mzee Bernard ambaye tumeweza kuongea naye pale msikilizaji, na ametueleza kinachoendelea pale. Nilikuwa nimemweka huyu bwana Raphael kwa line na sijui kwa nini azungumzi, ama huenda labda tusikii, sijui shida imetokea wapi, lakini ningependa sasa kumpigia simu atueleze kama alikuwa anatusikiza ama simu yake ilikuwa, sidhani kama simu yake ilikuwa imekatika kwa sababu bado nilikuwa namuona kwa line, ili tuweze kujua mambo iko vipi. Yule mwanadada naye anaambiwa kwamba ameenda kuchota maji na itachukua zaidi ya nusu saa kabla arudi pale.
Imagine.
Kwa hivyo sidhani kama tutapata nafasi ya kuongea na yeye. Nusu saa kuanzia sasa tutakuwa tunamaliza mazungumzo ya patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo hatuwezi ngoja muda huo wote. Kwa hivyo acha nimpigie bwana Raphael directly nisikie maneno yake ya mwisho, kisha tuweze kupata ushauri kutoka kwa wanajambo ambao najua wengi wanasikiza na wanafuatilia word by word patanisho inavyoendelea.
Halo.
Bwana Raphael, kwani simu yako nini imetokea tena ndugu yangu?
Ni network.
Network. Kwa hivyo hujasikia vile mzee amezungumza?
Mzee nimemsikia tu lakini hamkuwa mmekata.
Oh, kwa hivyo umemsikiza vile amezungumza eh?
Nimesikia vile mlikuwa mnazungumza.
Na umesikia vile ameeleza kwamba mama yako ndiyo tatizo kubwa kwa hii ndoa.
Mama ndiyo tatizo kwa sababu alikuwa analete vitu kutoka Nairobi juu ya zile siasa ziko na niye alilete hizi vurugu.
Na yeye anatakaje?
Na mimi
Kwa sababu mzee anasema ni kama hataki huyu mke wako hata kidogo.
Sasa na akaangi huku anajuaje ubaya yake na akaangi na yeye?
Basi ametueleza kwamba nini mjukuu wake amemweleza kwamba mama yako ndio amtaki.
Mama ndio ako na shida hapa.
Kwa hivyo wewe pia unakubali kwamba mama yako ndiye ana shida.
Mama ndio ako na shida, mimi sina shida.
Na hatua gani unachukua ili kusuluhisha?
Nilienda huko nikaongea na mke wa nani, nyanya yao. Nyanya yake yaani. Na yeye akaniambia kama huyo mzee kama yuko karibu.
Nasema hatua gani unachukua ili kuleta uhusiano mwema kati ya mke wako na mama yako? Ama unaogopa kuambia mama yako kwamba akupatie heshima kwa ndoa yako?
Mi hiyo ndio ninaweza sema, lakini unajua wewe anakuanga na hasira sana. Sasa hizo hasira ndio zinaharibu kila kitu.
Mama yako wana hasira sana eh?
Anakuanga na hasira sana.
Kwa hivyo unamuogopa tuseme.
Basi mimi siwezi ongea na yeye.
Oh, unaogopa hata kumconfront ama labda kujibizana na yeye eh?
Ndio.
Okay. Fanya hivi Bwana Bernard eh?
Ndio.
Kuna wanajambo ambao wamepitia masaibu kama yako wanakusikiza sasa hivi.
Ndio.
Nataka usikize kwa makini kile ambacho watakueleza ufanye, kwa sababu watakupatia ushauri, si ndio?
Ndio.
Na tunakuelewa. Unajua wakati mwingine pia unaogopa kubishana na mama yako, na huyu ndio mama mzazi, na umelelewa kama single, mama yako amekulea kama single mother.
Sasa bwana Gidi, sasa nitafanya namna gani?
Bernard.
Jaribuni tena muangalie.
Okay. Bwana Bernard eh?
Raphael.
Bwana Raphael, pole. Bwana Raphael. Hebu tulia kwanza. Raphael.
Unajua watoto sasa hii nilikuwa niende kazi na niko na watoto, nitaachia nani?
Okay, Bwana Raphael, mke wako atarudi. Tulia. Tulia kwanza. Mke wako atarudi. Bwana Raphael, tafadhali tulia.
Niambieni sasa nitafanya namna gani?
Okay, fanya hivi Bwana Raphael eh? Nataka Bwana Lang'ata ambaye atakupigia simu kutoka Radio Jambo, ni mtayarishaji wa kipindi hapa Radio Jambo, utupatie namba ya mama yako, sawa? Tutajaribu kuongea na mama yako, lakini in the meantime tulia, kwa sababu sioni shida yote ambayo iko kati yako na mke wako. Tutaongea na mama kama inawezekana aweze kusaidia hii familia yako, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo tafadhali tulia, sawa? Tulia na usikize Radio Jambo tafadhali eh?
Ndio.
Okay, msikilizaji, baada ya muda usio mrefu nitakuwa nafungua laini za simu ili uweze kuchangia tuweze kusaidia huyu kijana Bwana Raphael. Na mimi pia baadaye nitakuwa najaribu kumpigia mama yake tusikie anasemaje na tuone kama tutaweza kuwasaidia ama kusaidia familia yake. Najua kwamba umekuwa ukifuatilia mazungumzo vile tumezungumza na babu ya mkewe pamoja pia na vile tumezungumza na Bwana Raphael. Na mimi nimeshtuka sana kwamba dakika za mwisho mwisho amekuwa emotional mpaka ameanza kulia pale. Sikuwa natarajia hilo, lakini wacha tumsaidie. Nambari ya simu kama kawaida, msikilizaji.